Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, maana alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo tungali hai. Inawezekana kwako ni usiku au ni jioni au ni mchana, kulingana mahali ulipopote na saa uko umeifikia, basi na ukaribisha tuende kumwambia Mungu asante, tukiamini na kuelewa kwamba maana kulala kuamuka ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Hakuna ujanja wote ningeweza kutumia, hakuna ujanja wote ungeweza kutumia ili uweze kuiona mchana wa leo, uweze kuiona asubuhi ya leo, uweze kuiona jioni ya leo au usiku wa leo, ila ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, tumwambie asante, tumwambie wewe ni Mungu, maana kuishi ni kwa neema tu, ni kwa fadhili zako zinazodumu milele. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja tena mbele zako ili tuweze kulitukuza jina lako ambalo linatukuka, maana tumeelewa kulala kuamuka ni kwa neema, ni kwa fadhili zako zinazodumu. Sio kwamba mimi nilikuwa bora zaidi kuwazidi wengine, wala msikilizaji wangu sio kwamba alikuwa bora kuwazidi wengine, ili tuweze kuifikia siku hii au saa hii tungali hai, ni kwa neema na fadhili zako. Maana tumepewa katika wikendi hii, tumepewa taarifa, au inawezekana tumejionea kwa macho, tumeona wengine ndugu zetu, warafiki, wafanya kazi wenzetu, wajirani wetu wema wakipoteza maisha, maana wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Mimi na msikilizaji wangu tumetoa nini? Ni fedha tungetoa? Ni kitu gani tungetoa? Ni ujanja tumetumia? Ni akili tumetumia? Hakuna jambo lolote tungeweza kutumia ili tuweze kuiona siku ya leo, ili tuweze kuifikia saa hii, ila ni kwa neema tu, ni kwa fadhili zako Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tumeamuru tulitukuze jina lako, tumeamuru siku ya leo tuseme kwamba unatukuka. Wewe ni Mungu peke yako, hakuna Mungu mwingine aliwahi kuwepo, hakuna mwingine ambao aliwepo katika muda na saa hii, hakuna Mungu mwingine atakapokuwepo, ila ni wewe peke yako, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Utukuke, uinuliwe, nasi tushuke, uongezeke, nasi tupungue. Maana tumeona mkono wako, tumeona Bwana ukitutetea, tumeona Bwana ukitufariji, tumeona Bwana ukiwa pamoja nasi, tumeona Bwana ukitupigania. Rehema zako zinadumu milele. Tunaamuru kulitukuza jina lako, na ndio maana tunakusihi tuongoze Bwana katika njia zako, tufundishe kama mzazi anaofundisha mtoto wake. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaamuru kunyenyekea, kuanguka kifudifudi chini ya msalaba wako, tukiomba rehema, tukiomba uturehemu, tutakase kwa damu yako ya thamani, damu yake iliyotiririka ruavoni ikatiririke tena kwa ajili ya kutuosha na kututakasa. Ila kwanza ninauleta moyo wangu binafsi. Bwana Yesu, unanijua vema, unajua kulala kwangu, kusimama kwangu, kukaa kwangu na kusimama kwangu, unajua kuongea kwangu na kunyamanza kwangu, unanifahamu vema, unajua kuwajibika kwangu, unajua kutazama kwangu, na unaifahamu huduma uliyoweka ndani yangu. Bwana, tazama kama nimeajibika kama unavyotaka niajibike.
Ukikuta Bwana sikuwajibika kama unavyotaka, naomba nifinyange nikanyange, maana moyo wangu uko wazi mbele zako, siweze nikajificha. Unayajua mawazo yangu, fikiria zangu. Naomba nioshe, nifinyange, nikanyange, nioshe kama mfuaji anavyofua nguo. Fua moyo wangu, maana sifikia hata siafa mbele ya uso wako. Wewe peke yako ni mtakatifu na unatamani tuusogelee toke kwa watakatifu. Bwana, nifue nipate kibali maalumu. Achilia matone ya damu yako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako ya thamani, asante kwa damu yako inayoosha. Asante kuniweka kiumbe kipya ili nikuje mbele zako bila lawama, shetani asipate neno lolote kuweza kunishitaki, ila nipate kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu. Ila nina neno moja nitazidi kuliomba wakati ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kushika sheria zako, nifundishe kupita katika njia zako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie basi muda na saini mulete msikilizaji wangu ambaye ameungana nami katika muda na saa hii, au amepata neema ya kusikia ujumbe huu. Bwana anahitaji mrehemu, amenyamaza kimya, amepiga magoti chini ya msalaba wako, anakuja mbele zako Bwana, maana amekosa amani. Zambi ameiona ikiandamana naye, imemkosesha amani ndani ya moyo wake. Anapokaa naiona Bwana, anapolala naiona ikiandamana naye, anapokuwa ndani ya ofisi yake Bwana naiona, maana hatewezi atumike tena vizuri kazi kwa sababu ya zambi hiyo, kwa sababu ya zambi ambayo imemlemea. Bwana Yesu lisema we ndio sadaka iondoayo zambi, maana leo ameamuru kutoka moyoni. Bwana anaomba ukaweze kumrehemu, anaomba ukaweze kumtakasa na kumsafisha, na ukalifute jina lake ndani ya kitabu cha mauti, ukaliweke katika kitabu cha uzima. Leo amekubali kupatana na wewe, amekubali Bwana Yesu ambao ni mpatanishi. Leo amekubali ukwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Amekubali Bwana kuachana na ule uovu ambao ulikuwa unamvuta kila mara, lakini amesaini mbele zako Bwana Yesu akisema ukakuwe mtetezi wake. Asante Bwana Yesu. Muwezeshe basi, uondoe moyo uliokuwa kama jiwe, ukamupe moyo mpya, moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii, moyo wa usamehe, moyo wa upendo. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Ndiyo, e Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako muda na saa hii, sio kwa ajili nionekane mimi, ila ukaonekane katika neno lako, na sio kwa ajili ya mazoezi, lakini ni kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninaomba nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako Bwana Yesu. Achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu wa kipindi hiki. Bwana, niroweshe kwa Roho wako bila kipimo, nijaze Roho wako ukaniongoza kama vile umekusudia siku ya leo. Nyunyuzia midomo yangu Bwana Yesu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Naomba nikuwe chombo tu, unitumie kama chombo, lakini ukafikisha ujumbe wao kama umekusudia kufikisha siku ya leo. Asante Bwana Yesu. Achilia malaika wako wazunguke maeneo haya na maeneo ya msikilizaji wangu. Tanda ni macho yangu, fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo, ujumbe wa leo umupe kuinua imani yake, ili imani yake kainuke, ili naye aweze kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Nami ndipo nitakapomaliza huduma, nitakaposema nimefanya huduma. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana muda na saa hii Ibilisi akasikie na utawala wake wote, katika jina la Yesu Kristu wa Nazareti, jina liyo juu ya majina yote.
Ninafunga mamlaka yote ya Ibilisi, nafunga utawala wako wote. Shetani ukasikie na utawala wako wote, hauna mamlaka ya kuweza kuzuru kipindi hiki, wala hauweze kuzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, maana mamlaka yako robasika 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 robasaka rita robasika robasaka, mapango yako yote na ujanja wako wote na mbinu zako zote zimefungwa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amina. Shalome mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Basi kabla ya kuweza kuendelea na kipindi hiki, nichukue nafasi ya kuweza kumshukuru kila mmoja. Mtoto wa Mungu, sijui, kila mara ninasema inawezekana unanifahamu au haunifahamu, lakini kila mara ninasema kwamba mtoto wa Mungu unaopokea ujumbe au unaobarikiwa kupitia ujumbe huu, na kuomba, inawezekana umepata ujumbe kupitia kwa njia ya YouTube, lakini haujawahi kuniona, haunifahamu, wala na mimi sikufahamu. Ili inawezekana unanifahamu, kuna ambao inawezekana wananifahamu, lakini cha muhimu sio kunifahamu au kutanifahamu. Cha muhimu ninakuomba uzidi kuniombea, niombeye ili ninene kama vile Mungu anavyokusudia ninene, ili niseme nipeleke ujumbe wake kama vile anavyotaka niupeleke. Maana ninajua Ibilisi afurahie kama huduma hizi. Ibilisi anapinga huduma hizi, maana akiona watu wanaendelea kukombolewa, watu wanaendelea kumrudilia Kristu, wanaendelea kuacha uovu, watu wanaendelea kupokea uponyaji, watu wanaendelea kujaliwa neema, wanaendelea kutoka katika vifungo. Maana hataweza kufurahia Ibilisi, lazima aweze kutafuta usiku na mchana. Na ndio maana tunaomba, mimi na watumishi wa Mungu tunaotumikana, wala sio mimi tu, na watumishi wa Mungu wote wanaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu, ninaomba muzidi kutuombea. Tuombeye, waombeye, maana waweze bila maombi yenu. Maombi yenu kwangu ni muhimu zaidi. Ninawashukuru sana wale wanaoniombea, wanaoniambia wazi kwa wazi kama wananiombea, wanatuombea, wanajitoa, wanafanya vifungo, wanaomba, wanafunga na kuomba mawiki kadhalika, siku kadhalika. Ninasema Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape afya, Mwenyezi Mungu awape maisha marefu, Mwenyezi Mungu awajalie neema ya kuona utukufu wake siku ya mwisho, awape kumaliza vema. Na mimi ndio kuniombea, ombea katika wakati niobakiza kuishi hapa duniani, niendeleshe huduma Bwana aliyoweka ndani yangu hadi dakika ya mwisho, dakika ya ukata roho ya mwisho, ambapo Kristo atakuja kunipokea ili niweze na mimi kupokea taji ya ushindi. Na ndio maana ninasema kwamba na sisi au na mimi ninazidi kuombea usiku na mchana, ninaombea sana wale wanaozidi kuniombea. Basi mtoto wa Mungu, siwasabu tena wale walioweza kuniunga mkono, wanaoniunga mkono wakati ninapenda kuitangaza habari njema. Ninaendelea kuambia tena, ninaomba yule ambaye anahitaji kunisaidia katika maandalizi, maana ninapokwenda kutangaza injili muhimu ili tuungane na watumishi wa Mungu wengine. Kuna ambao sio kwamba ana uwezo kwamba aweze, lakini Mungu akimteua lazima tukuwe na ushirikiano. Na ndio maana ninaomba kwa msaada wako utaweza usaidia hata habari njema kuendelea kusonga mbele. Lakini kila mara ninaukumbusha mtoto wa Mungu, na ni muhimu zaidi, kabla ya kuunga mkono mtumishi wa Mungu yoyote au kuniunga mkono, mimi ninasema omba, tenga muda wa kuomba Mwenyezi Mungu, na Mungu akikuruhusu, Roho wa Mungu ni mwaminifu, akikuruhusu weze kuniunga mkono, kunisaidia kwa kazi, kwa ajili ya kazi ya Injili, ya kuipeleka Injili, ya kwenda kuungana na watumishi wengine, utaweza kuniunga mkono. Lakini Roho wa Mungu, kabla hujaomba, Roho Mungu kabla hajakuruhusu usiweze kunisaidia. Maana yake msaada wako utaweza kuleta matunda mbele za Mwenyezi Mungu. Maana yake kwa kuwa inaweza ukaweza ukatoka saidia, unasaidia na manunguniko. Unaanza kunungunika na kufikiria, itakuwa bure. Ninataka ili na uweze kuzaa matunda katika kazi unaoifanya. Kwanza uielewe, uelewe unalolifanya, maana kabla hujaelewa usikuwe, itakuwa ni bure. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Asante basi, mtoto wa Mungu, karibuni katika ujumbe wa leo, ambao ujumbe wa leo unatuitia mimi na wewe, na ndio maana tunaitiwa kuwa mwanga wa ulimwenguni. Tunaitiwa maana mwanga wetu tuweke wazi katika matendo yetu ili uonekane, wanaona matendo yetu waweze kumtukuza Mwenyezi Mungu. Basi mtoto wa Mungu, ninaukaribisha kwa neno la leo, ujumbe wa leo ambao unatoka katika Injili Takatifu, Injili Takatifu ya Mathayo sura hii, sura ya 5, nitasoma mstari wa 21. Sura ya 5 nitasoma mstari wa 13 hadi mstari wa 16. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema chumvi na mwanga. Nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikipoteza ladha yake itaokolezwa na nini? Haifai kitu tena, ila hutupwa nje na ukanyagwa na watu. Nyinyi ni mwanga wa ulimwengu. Mji uliojengwa juu ya mulima hauwezi kufichika, wala watu hawawashi taa na kuifunika kwa debe, ila huiweka juu ya kinara ili iwangazie wote waliomo nyumbani. Hivyo hivyo ni lazima mwanga wenu uangaze mbele ya watu, ili wanayoyaona matendo yenu mema wamutukuze Baba yenu aliye mbinguni. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Maana neno la leo tunaenda kusikia maneno matatu ya muhimu zaidi. Tunasikia juu ya chumvi, chumvi kilichopoteza ladha yake, na tunasikia kwamba na juu ya mulima uliojengwa, mulima ulio juu na juu ya kuwasha mshuma au kuwasha taa na kuifunika kwa debe au kuliacha angaze. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini ujumbe wa leo umekuja kwa sababu gani? Maana mimi na wewe, ninarudilia tena, mimi na wewe ambaye tumekubali Yesu wa msalaba, maana sitanyamaza kutangaza msalaba, ambao tumekubali Yesu wa msalaba, tunaitiwa kuwa chumvi bora. Maana tunaambiwa kwamba ni kweli chumvi ni kitamu. Chumvi tunachokiweka katika chakula inaleta utamu wa chakula, lakini chumvi ikipoteza ladha yake haifai tena. Maana yake inageuka kuwa kama mchanga. Hauwezi kuweka mchanga ndani ya chakula chako ili uweze kula, haiwezekani. Utaharibu estoma yako, utajiletea mauti. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Na ndio maana tunaambiwa kwamba, tunaoneshwa kwamba maana chumvi, mimi na wewe tuko chumvi, tunaitiwa kuwa chumvi bora, maana Roho Mtakatifu ambaye ulimupokea, ninaweza kusema ule Roho ambaye anatumika ndani yako, ambaye anakuelekeza, unapomupoteza unakuwa chombo tupu.
Unakuwa chombo tupu, unakuwa chombo tupu. Maana ndio maana huwezi ukajua unafanya nini. Niseme mfano, ni kama vile mlevi, maana yake alipolewa akinywa na kuzidisha, pombe inaingia ndani ya damu yake, inaingia ndani ya akili yake, hajiendeshe mwenyewe. Na ndio maana unakuta anaenda anajikojolea katikati ya watu bila kuona aibu, anaenda naongea maneno kama yule amanina ambaye hajui, hafahamu mwenyewe, au kama yule amelewa kwa kutumia madawa ya kulevesha. Tunaviona waziwazi. Maana yake ile akili yake imepotea. Ni kama vile ninasema kwamba tunaitamani, na ndio wewe ambaye umepewa neema, ukapewa neema, ukampokea Roho wa Mungu, ukakubali Roho wa Mungu akuwe ndani yako, ukakubali kumpa nafasi Roho wa Mungu, ukakubali kufagilia Roho wa Mungu akaingia. Angania imani yako, angania imani yako. Usikubali kupoteza kile ulichokipokea. Usikubali kumpoteza Kristo ambaye ulimkubali, ambaye umekubali akuwe Bwana na Mwokozi wako. Lakini mushike, mwambie nishike mkono Yesu, usiniache, maana ukiniacha nitaangamia. Mwambie ukiniacha nitaangamia, mimi akiniacha nitaangamia, maana siweze bila yeye. Sijui kama unamwambiaje. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, na tunaambiwa tena, tunaendelea kuambiwa kwamba haiwezi kupote, itaokolezwa na nini? Hakuna ifai tena, chumvi hicho hakifai tena, maana kinachobakia ni kutupwa nje na ukanyagiwa na watu, maana hakina ladha, hakina utamu, imekuwa kama mchanga, ni mchanga tupu, muta kuna tena ya kuweza kukitumikisha. Ila Yesu anatuambia tena, nyinyi ni mwanga wa ulimwengu, mji uliojengwa juu ya mlima hauwezi kufichika. Nyinyi ni mwanga wa ulimwengu, maana mimi na wewe tumeitiwa kuwa mwanga wa ulimwengu. Mimi ni mwanga wa ulimwengu, wewe ni mwanga wa ulimwengu, maana mji ulio mlima ulio juu hauwezi kufichika. Kila mtu anautazama, wanauona mlima huo. Kama mimi ni mwanga, basi tunaitiwa mimi ni mwanga wa ulimwenguni. Ninamtangaza Kristo wa msalaba, ninamtangaza Kristo ajulikane. Kila mara ninasema ni maelfu na maelfu, ni mamilioni na mamilioni ambao bado hawajamtambua kama Kristo anaishi. Ikiwa wewe ni mwanga, ikiwa wewe ni nuru, ikiwa wewe Kristo umekubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uko unafanya nini? Swali nakuja, uko unafanya nini mtoto wa Mungu, ili Yesu ajulikane kabla ya kuja, ili Yesu ajulikane? Uko unafanya nini? Kila mmoja ameitiwa kuihubiri Injili katika njia mbalimbali, katika njia mbalimbali, kumtangaza Yesu wa msalaba, kumshuhudia Kristo kwa jirani yako, mfanyakazi mwenzako, kwa mataifa, kwa ndugu na wajirani. Unamtangaza Kristo kwa warafiki. Unaogopa, munaongea mambo mengine, lakini unaogopa kushuhudia kuwa mwanga. Maana Yesu alisema, ukikataa kunishuhudia mbele ya watu, nami nitakataa kushuhudia mbele ya Baba yangu na malaika. Haleluya, haleluya, haleluya! Tumusifu Yesu Kristo. Unakubali kumshuhudia, unakubali kusema tuna Mungu mbinguni, unakubali kuwafariji na kuambia watu kama tuna Mungu mbinguni, tuna Yesu anayotupenda, tuna Yesu aliyokubali kujitoa, alikubali kuacha uhai wake, alikubali kujinyenyekesha, alikubali kutoka damu na maji ila nipate mimi na wewe. Alikubali akatoka damu na maji, Alikubali kuchomwa mkuki, alikubali kuinuliwa msalabani, alikubali kuchomwa, alikubali kupigiliwa misumari, alikubali kujeruhiwa, alikubali kutukananwa, ila nipate mimi na wewe. Na ndiyo naleta harama ya damu na maji, mwangaza. Unakubali kutangaza kama Kristo anaishi. Unakubali kutangaza, sio wakati utafikiri kwamba kila wakati ni vyepesi kumtangaza Yesu. Sio wakati utakuwa vyepesi. Kuna wakati utatukananwa, kuna wakati utazaraulika, kuna wakati na wewe utatukananwa na kuangamizwa. Wengi wanaangamizwa, lakini usiogope, maana Kristo amesema ukiogopa kunishuhudia mbele ya watu, nami nitaogopa kukushuhudia mbele ya Baba yangu na wa malaika wake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu, maana tumeitiwa kuwa nuru, kuangaza mbele ya wengine, kumtangaza Kristo bila hofu na woga, bila hofu na woga, lakini tukimwachia Roho Mtakatifu akifanya kazi ndani yetu. Amina. Basi mtoto wa Mungu, na tunaambiwa tena, tunaambia kwamba wala watu hawawashi taa na kulifunika kwa debe, ila uiweka juu ya kinara ili waangazie wote waliomo nyumba hiyo, walio ndani ya nyumba. Hauwezi kuwasha taa alafu kaifunike. Maana yake ninapowasha taa, taa likikuwa linawaka ndani ya nyumba, tunaona ni kadogo tu, lakini kanaangazia nyumba nzima, kanaangazia walio ndani ya nyumba hiyo. Inawezekana wewe ni mmoja maeneo ulipo ambayo ulimkubali Kristu, ambayo ulikubali Kristu katika ukweli, ulikubali ukafagiria, ukampa nafasi Roho wa Mungu, Roho wa Mungu akakaa ndani yako, Roho wa Mungu akabubujika kama maji abubujikayo, kama mito ibubujikayo ndani yako. Umekuwa nuru, umekuwa nuru katika maeneo, katika mazingira unapoishi. Haijaisha, wapinzani ni wengi, wapinzani ni wengi, wanaokuwazia mabaya ni wengi, lakini kwa kuwa wewe ni nuru, na sio ulijiweka kuwa nuru, na sio ulijiita. Amini, angazia wengine, kubali kuteseka kwa ajili ya Kristo, maana mwangaza wa ukaangazie, usiufunike kwa sababu ya majaribio, kwa sababu ya shida. Usikubali kufunika mwangaza, maana ninapofunika hakuna mtu anaweza kuangaziwa. Tunaweza kuwa kwenye giza, tunakuwa kwenye giza, maana walio kwenye nyumba wote wanaona giza, lakini Yesu anatuitia nuru yako, mwangaza wako ukaangazia wengine, matendo yako akaonekane mbele ya wengine, matendo yanaengana. Ukimruhusu Roho Mtakatifu akuongoze kama vile anavyotaka, matendo yakaonekane mbele ya watu wote, ili wanaoona matendo yako hawatakutukuza wewe, ili kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, ili waweze kumtukuza Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Unakubali kuwa nuru, unakubali mwangaza wako, taa yake angazie wengine, angazie wengine, angazie mkoa wako, angazie taifa yako, angazie maeneo ulipo, mahali popote ulipo. Unakubali ukuwe nuru, ukuwe mwanga unaoangazia katika giza. Maana inawezekana haka kimshuma ni kadogo, lakini katika nyumba kubwa, katika chumba kubwa, walio popote katika chumba hicho wataangaziwa, wataangaziwa. Sijui kama unanielewa. Ninawaambia sana wewe ambao umekubali Kristo, wewe ambao umekubali kumpokea Kristo, umekubali Roho wa Mungu akakae ndani yako, umekubali kufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye. Kubali kumtangaza, mutangaze bila kuwa na hofu. Kubali kuwa nuru, kubali kujitoa.
Na ndio maana nimesema kumtangaza Kristo ni njia mbalimbali. Na ndio maana nimeanza na kusema kama unaunga mkono watumishi wa Mungu, na wewe huku unaitangaza habari njema, huku unaitangaza. Kama unaunga mkono kanisa, vikundi mbalimbali. Lakini wakati unapoona wengi nafikiria, unaona kuna wakati hata kanisa akiomba mchango, unaona kwamba wanakusumbua, unaona kwamba huyu anakusumbua, lakini nikasababu nikafikiria kila mara ninatafakari nikasema, Mungu, siri ingejulikana, binadamu akajua ninatoka wapi, ninaelekea wapi. Maana nimekuja na mikono tupu, nimekuja ulimwenguni. Nilipozaliwa, nimezaliwa na mama nikiwa na mikono tupu. Sikuleta gari, sikuleta nguo, sikuleta shamba, sikuleta mangombe hayo, sikuleta mfugo wowote, sikuleta elimu, sikuleta maduka hayo, sikuleta biashara. Nimekuwa na mikono tupu, nimekuja na mikono tupu, ninajua nitarudia na mikono tupu. Utaweza kuiunga mkono Injili, utaweza kusaidia kanisa, utaweza kuwasaidia maskini, utaweza kuwasaidia wayatima hao, utaweza kuwasaidia wajane hao. Maana leo ninapotoweka ninaenda na kitu gani? Siende chochote, ninaenda na mikono tupu. Nyumba inabakia, gari kama ninakuwa na gari nabakia, nikiwa hata na shamba zinabakia, nikiwa na mifugo ninabakia. Ni lazima nitende matendo yangu yaonekane wakati ningali naishi, wakati ningali napumua. Nina uwezo wa kutenda mema, nina uwezo wa kumtendea mema jirani yangu, nina uwezo wa kumtendea mema, nina uwezo wa kumtangaza Kristu, nina uwezo wa kumtangaza julikane. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Ila wengine wanasema si mimi ninahangaika, ni mimi naenda shambani, ni mimi natunza mifugo yangu, ni mimi nafanya kazi peke yangu. Angalia nachoka. Bwana sipokupa nguvu, utaenda kazini, utaenda shambani. Bwana, wangapi ambao wako hospitalini, wangapi wako wanalala vitandani, wangapi wako oi, wangetamani kufanya kazi. Inawezekana wengine walikuwa viongozi, wengine walikuwa waheshimiwa, wengine walikuwa na mashamba kadhalika, lakini leo inashindikana ataende shambani, inashindikana aende kazini, inashindikana maana iko kitandani. Kuna ambao wanapumuliwa katika mipira. Ukitafakari hayo utaona kwamba hata ninafanya kazi peke yangu, hata ni mashamba yangu, hata ni maduka yangu, wacha nitende mema, wacha niwasaidie wengine, wacha nimsikize Roho Mtakatifu, nikafanye kila nachonielekeza, maana nimekuja ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mungu ni anipaye nguvu, na kila niko nacho ni cha Mwenyezi Mungu, maana nimezaliwa na mikono tupu. Na baraka za Mwenyezi Mungu zitaendelea kuandamana na wewe. Tunaitiwa kuwa nuru, tunaitiwa kuangaza. Mwangaza wako uangazie wengine, wayaone matendo yako, wamtukuze Mwenyezi Mungu. Usifanye jambo lolote kwa ajili ya utukufu wako, usitafute utukufu wako. Mimi sistahili upate utukufu wowote, maana utukufu na ustahili, anaostahili utukufu ni Mwenyezi Mungu. Inawezekana kazi na huduma huku naifanya, siyo kwa ajili ya huduma, siyo yako na siyo yako, na utukufu na shukurani vyote vinastahili kupokea mkombozi aliyokubali kutesa kwa ajili yetu, yeye ambaye wa Filipi sura ya 2 mstari kazi ya mstari wa 10 hadi wa 11. Maana kwa ajili ya kunyenyekea kwa Yesu hadi kifo, maana kila goti Mungu alimkirimia jina liliyo juu ya majina yote, jina ambalo linatukuka, jina ambalo lina nguvu, jina ambalo lina uwezo, lina mamlaka, lina uwezo na mamlaka, jina la Yesu Kristo. Ili kwa jina la Yesu, narudilia tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila goti likapigwe mbinguni, duniani na chini ya dunia, Na kila ulimi ukakiri kama Yesu ni Bwana, kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Haya machache kakae ndani yako, akusaidie kuendelea ukaza mwendo wakati tungai safarini hapa ulimwenguni. Ninaomba ewe Roho Mtakatifu, Roho mwaminifu na mwalimu wa ukweli, ninakusihi uweze kumfundisha msikilizaji wangu anayepata neema ya kusikia ujumbe huu, aweze kuona, aone mkono wa Bwana, asikie sauti ya Bwana, ikamsaidia katika maisha yake, ili maisha yake abadilike, akubali kuishi maisha ambaye anampendeza Mwenyezi Mungu, aweze kuelewa na kuwa nuru, maana umetuitia kuwa nuru katika siku ya leo. Tuwe nuru maisha yetu tunaobakiza kuishi hapa ulimwenguni, ili tuwe mwanga kwa wengine na wengine waweze kumtukuza Mwenyezi Mungu. Asante Roho Mtakatifu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kuamini, amina. Basi tunafikia kipengele kingine, mtoto wa Mungu, ambacho ni kipengele, tunafikia kipengele kingine, kipengele ambacho tunaenda kuinua mahitaji yetu. Maana tuombe kuwa nuru, kuwa mwanga wa wengine, kumtangaza Kristo na kuombea mahitaji ambao ametolewa na watu mbalimbali waliotuma mahitaji yao. Ila lakini inawezekana bado, mwambie niguse Yesu, na ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie aweze kugusa, maana akikugusa utakuwa salama. Mwambie Yesu ndiye kukugusa, maana akikugusa ni kweli utakuwa salama. Yeye peke yake ndiye anaweza kubadilisha maisha yako. Yeye peke yake ataweza kufanya kiumbe kipya. Maana tunaposema, sijui kama unaelewa kama jina la Yesu linatukuka. Sijui unayoyapitia, sijui unapita katika hali gani, sijui katika muda na saa inawezekana unaona imekwisha, unaona hauna msaada tena, haona wa kukutetea tena, maana waliokuwa na kutetea wamejitenga na wewe, waliokuwa na kusaidia, waliokuwa marafiki wamegeuka kuwa maadui. Ili wakati wa tabu na wale wengine wamejitenga na wewe, umeona kama umepakia peke yako. Ila ninakwambia uko peke yako, maana tuna Mungu mbinguni, tuna Baba ambaye amekupenda, tuna Baba ambaye anatupenda, tuna Baba ambaye anatupenda. Yesu alisema niite. Zaburi ya 50, Zaburi ya 50 mstari wa 15 aya 15 inasema kwamba niite wakati wa taabu, nami nitakuitikia. Kubali, jifunze kuita. Muite Yesu, anahitaji kusaidia. Muite, mwambie siweze bila wewe, naye atakusaidia. Mwelekeze shida zako, mwelekeze magonjwa yako, gusa na mkono wako. Mwambie Yesu niguse. Yesu gusa tumbo langu. Yesu gusa kiumbe kiliomo ndani yangu. Yesu gusa tumbo langu ninaoitwa tasa, niguse. Mwambie gusa familia yangu, gusa ndoa yangu, gusa kompani yangu, gusa biashara vyangu, gusa mchumba wangu. Mwambie, mwambie Yesu peke yake anaweza kubadilisha kwa dakika moja. Anaweza kubadilisha maisha yako akabadilika. Tuombe.
Nitakuwa salama.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, ninalitukuza jina lako kwa ajili ya neno la leo. Ninasema asante, maana neno lako likuwa wazi. Baba, ambao unatuitia tuende kukutangaza na kuwa nuru katika mataifa. Basi ninaleta mtoto wako wa kiume na kike ambaye katika siku ya leo ameguswa, alikuwa amenyamaza na kuogopa kumtangaza mwanako Yesu Kristo ili ajulikane kama naishi, lakini leo anachukua mwamuzo ili akuweza kutangaza, maana kama alivyoona, alivyoitiwa, tunaitiwa kuwa nuru. Maana umesema kwamba matendo yetu, Mwatu hakuna ambaye anawasha taa na kulifunika kwa debe, lakini analiweka mezani kaangazia wote wale katika nyumba, ili nanyi matendo yenu akaangaze, nanyi muangazie watu, ili matendo yenu watakapoona matendo yenu muweze kumtukuza Mwenyezi Mungu. Bwana, gusa mtoto wako, gusa mtumishi wako, gusa ambaye amekubali Bwana, amekubali kubadilika, amekubali Bwana ujitoa, amekubali Bwana kuwa sauti yako na kwenda kutangaza na kusimulia kama unaishi na kuwa nuru katika mahala alipo. Na wale ambao wanakubali kuanza kujitoa, wameelewa kwamba Baba wewe peke yako ndio Mungu. Wameelewa na vile walivyo navyo sio vyao. Wameelewa kwamba tumezaliwa bila chochote na tutarudi kwako Bwana bila kitu. Waguse, gusa mama huyo, baba huyo ambaye alikuwa na moyo mgumu, ambaye alikuwa na majivuno na usababishwa na utajiri, ambaye anahitaji Bwana, anahitaji utenda mema. Bwana ukaweza kumgusa. Yesu kamuguse. Ukimgusa atakuwa salama, ukimgusa atakuwa salama. Ondoa moyo wa majivuno, ondoa moyo wa majivuno unaosababishwa Bwana, unaosababishwa na utajiri, unaosababishwa na mali, ukaondoe ndani yake. Ila ondoa tena moyo wa uzinzi, moyo wa usharati unaosababishwa na fedha na mali, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya wizi, roho ya wizi, roho ya chuki ya uwaji, roho ya jaruzi ikaweze kuondolewa, roho ya matusi, roho ya hasira kuacha usamehe, Bwana ukaifute, ukaifute ndani ya mtoto wako wa kiume na kike. Rabasaka rinda rabasaka rimakasa korobokota rida rida rimasaka rabasaka ramakasa korobokota, katika jina la Yesu. Roho ya Baba, roho ya uwaji, roho ya ushirikina ikaangamizwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba panda moyo mpya, panda moyo wa unyenyekevu, moyo wa upendo, moyo wa unyenyekevu. Bwana, mujalie moyo wa upendo mtoto wako, mujalie unyenyekevu na maarifa, mujalie moyo wa utii, mujalie moyo Bwana, moyo wa huruma, aweze kuonea huruma wengine. Mujalie moyo wa kutangaza na kusimulia makuu yako na matendo yako mbele ya wengine. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Bwana, tembea katika maodi ya hospitalini, tembea hapa manyumbani, watembelee walio wagonjwa, watembelee walio mmoja baada ya mwingine, wale ambao wako wanapumua, walio wanapumulia katika mipira, ambao watikisee katika muda na saa hii. Tembea Bwana Yesu. Tazama ambaye ameinua mkono wake, ameweka mahali pala naumia, angalia ameweka mkono wake, haijaisha wadaktari wamepima, wamekosa magonjwa, wamejaribu kila aina, lakini Bwana Yesu, wewe ambaye ni mfinyanzi, wewe ambaye unavijua viungo vyetu, unajua mifupa yetu na mishipa yetu, unaijua damu iliyo ndani yetu, Bwana mkamuguse, gusa mtoto wako Bwana Yesu, maana napokuita Bwana usinyamanze kimya. Ninajua uwezo wako na mamlaka yako. Inua mikono Bwana, badilisha mikono yake ambaye amewekea mkono mtoto wake, amewekea ndugu yake, rafiki yake, katika muda na saa hii Bwana, achilia Bwana, ninaachilia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Magonjwa gatoweke Bwana, niko napumulia katika mapumu, katika mipira ikaondolewe, maana una pumuzi Yesu, we una pumuzi, nami ninaita pumuzi kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. We una uzima Bwana, ambaye kwa atembee, haijalishi kwa sababu ya magonjwa ya ushirikina, mwili wako unawasha, mwili wako ni maumivu, hospitalini magonjwa yamekosekana, wamekosa kila kitu, wameamuru kumwambia ende nyumbani. Yesu, wao ambao unawaona waliotupwa, Yesu, wao ambao unawagusa waliodharaulika. Mungu mtembelee huyo mtoto, mtembelee mama huyo, ukamuwezeshe Bwana Yesu, ukamuwezeshe Jehova. Magonjwa gatoweke, magonjwa gateketeye kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Risakarabasaka, ninaachilia damu ya Yesu juu yako, ninaachilia damu ya Yesu juu ya tumbo lako, ninaachilia damu ya Yesu juu ya kichwa chako, mafua gafunguke Bwana. Ninawaweka ambao mafua amefunga, ninawaweka ambao wana maumivu, wanaumia katika vifuani, wanaumia ndani ya tumbo, wanaumia katika migongo yao, miguu yao, mikono yao, vichwa vyao, mbavu zao, viuno vyao. Bwana, ninaachilia damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Yesu, we ni mfinyanzi, we unarekebisha ambayo imeharibika, haijalisha figo imeharibika, ameambiwa kwamba haiwezekane tena. Angalia ambao Bwana muda na saa hii ana shida ya kansa, ana shida ya kansa, kansa ndani ya ziwa, ndani ya kizazi, kansa ndani ya mwili, ndani ya tumbo, ndani ya katika mgongo wake. Ninaachilia damu ya Yesu. Yesu hujashindwa, maana we ni mfinyanzi. Ulisema kama vile mfinyanzi anavyofinyanga chombo chake anavyotaka, na wewe Bwana huwezi ukashindwa, hauwezi kushindwa kufinyanga mama huyo, binti huyo, maana wewe ndio muumbaji peke yako Bwana. Yale ambayo ameshindikana hospitalini, yale ambayo haiwezekane tena Bwana mbele ya binadamu, ninashuhudia kwake nawezekana. Yesu, simama mwenyewe, nyosha mkono wako wa upendo, nyosha mkono wako uliojaa uponyaji, mkono wako uliojaa mafuta, achilia juu ya mama huyo, achilia ndani ya baba huyo ambaye muda na saa hii familia inatoa machozi, wanasema inakwisha. Yesu, achilia damu yako, achilia damu yako Bwana, ambao wamekuamini, wameamini Yesu, ukisema tu natakuwa hai, atakuwa salama, magonjwa itatoweka, kansa itatoweka. Umewaponya wa kansa Bwana, tukiona umekausha vidonda vya kansa, umewafanyizia operation, umewafanyizia operation mara ambapo madaktari kwa wameshindwa. Yesu, sinyamanze kimya leo, damu ambayo imekutoka imetoka Bwana, ikatoe kwa ajili ya mama huyo, kwa ajili ya baba huyo, kwa ajili ya kijana huyo, kwa ajili ya mtoto huyo, magonjwa gatoweke, magonjwa gatoweke, magonjwa gatoweke, nasi tutangaze uzima. Natangaza uzima kata rita risa tanto romokosaka rindarabasaka rabasaka rimakasaka robokosi ndarabasaka risaka rabasaka. Yesu anaponya, Yesu anapita. Enda kujiweka wazi, enda kumwambia niguse, maana ukinigusa nitakuwa salama. Akigusa tumbo lako aguse. Umesumbuliwa na estoma, umesumbuliwa na tumbo, umesumbuliwa na magonjwa ambayo hujui, lakini Yesu haikugusa utakuwa salama. Enda kumwambia niguse. Yesu anatembea, anagusa, magonjwa yanatoweka. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale ambao umewagusa. Utukufu na heshima, shukrani zote zikurudilie. Tembea Bwana Yesu, kunahitaji amani, wanahitaji amani ndani ya ndoa zao Bwana Yesu. Msaidie ambaye anahitaji kutoka katika hali Bwana ya madeni. Msaidie walio katika vifungo Bwana. Msaidie baba huyo, mama huyo anahitaji kutoka katika jeri Bwana, maana amesingiziwa, maana amenenewa mabaya, amesingiziwa kwa bure. Yesu, achilia haki ikatimilike Bwana, ikatimizwe. Achilia Bwana haki ikatimizwe, haki ikatendwe Bwana, katika jina la Yesu. We unapasua njia isipokuwa na njia, we umepasua njia baharini, umepasua njia ukawapasulia wana wa Israeli, walivuka ndani ya ziwa nyekundu kwa uwezo na mamlaka yako Bwana. Pasua njia kwa mama huyo anaoitwa tasa, kwa mama huyo ambaye anaitwa tasa, gusa tumbo lake katika jina la Yesu. Gusa ambao anaitwa tasa Bwana, ta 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 koto rimakata rokota rita katokorokoto rabasaka, ukafungue tumbo lake Bwana Yesu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Gusa walio wajazito, gusa wanaoelekea kujifungua, wanaokaribia kujifungua Bwana, kajifungue salama. Haijalishi.
Ameambiwa mabaya kwa ajili ya mtoto. Yesu usinyamanze kimya, Yesu usinyamanze kimya. Wewe ni mfinyanzi, mfinyange, mrekebeshe mtoto ndani ya tumbo la mama huyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Musaidie anahitaji kuolewa Bwana, musaidie anahitaji kazi kwa ajili ya maisha, musaidie anahitaji kutoka katika hali ya madeni Bwana, mwezeshe, mfungulie njia, musaidie Bwana anaokulilia Bwana, anahitaji kusoma, anahitaji Bwana. Haijalishi nasema miaka imeisha, miaka ya kuolewa Bwana, lakini kwako haijaisha, haijaisha Bwana. Kwa yule ambaye amekutegemea, ukamsaidie Yesu Mesia, ukamtembelee Jehova Jire, maana wewe peke yako unaweza. Wewe ndio msaada wetu, wewe ni bendera Bwana. Hatujategemea baba mwingine, hajategemea mganga wa chenyeji, hajategemea binadamu, lakini ameweka matumaini kwako Bwana, na aliyoweka matumaini kwako akaibika, Bwana ukamsaidie. Asante Bwana Yesu, asante kwa yale yote unayoyatenda Bwana. Asante Mungu kwa yale yote unayoyatendea watoto wako wa kiume na kike. Asante kwa yale ambayo umewatendea siku ya leo. Asante kwa wale ambao umewaponya. Asante kwa wale ambaye unaangamiza roho ya kupromosha mimba inapoteketea. Asante Bwana Yesu. Asante kwa wale watajifungua salama. Asante kwa wale watasa watapofungua kizazi, watakapokuwa mama wa mfulana fulani, binti fulani. Utukufu na heshima ikurudilie. Shukrani zote ni zako bila kupungua. Uinuliwe, mimi nishuke, uongezeke nami nipungue. Tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Ninaomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Ninaomba Mwenyezi Mungu akubariki. Ubarikiwe na Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe na katika kazi zako zinazompendeza Mwenyezi Mungu. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Ila mimi na wewe kila mara ninaukumbusha, tutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe sana. Unahitaji, ninaomba kila mara ninakumbusha. Kwa wale wanaleta mahitaji, tafadhali usipige simu, tuma message yako vizuri. Andika message yako, andika hitaji yako kwa message. Tuma kwa njia ya message hitaji yako, au kwa njia ya record radio unitumie, au mtumie mtumishi wa Mungu Jesca. Ubarikiwe sana. Mungu anakupenda, ila na mimi nakupenda. Uwe na wakati mwema. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Amina. Kwa heri.